Vijana wanakadiriwa kuwa zaidi ya nusu ya population ya Tanzania. Kwa maana hiyo ni kwamba ni eneo muhimu na ndio wenye nguvu ya kujenga taifa, na ndio wenye maarifa, ujuzi, na ndio wasomi wako kule, lakini nguvu kazi kwa ujumla. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu ambalo lazima sisi kama serikali tulitilie nguvu, hasa katika kulisaidia, kwanza kulitambua na kuwatambua vijana, tuwatambue kwa makundi yote. Tusione tu vijana labda wa mjini peke yake au wasomi peke yake, hapana. Vijana tuwatambue wote, vijana wenye ulemavu, vijana ambao hawajasoma, vijana walio kwenye kilimo, walio vijijini, walio mjini. Na pili ni sasa baada ya kuwatambua, kuangalia sasa namna gani tunaweza tukawasaidia kubadilika na kubadilisha mitazamo yao. Mindset. Change of mindset. Ikiwa positive mindset na inakusaidia ukawaingizia na uzalendo, wanakuwa na uwezo pia wa kuwa na uwezo wa kujitegemea na kufanya majukumu yao. Lakini baada ya hapo pia tunawahudumia sasa, tumeshawatambua, tumeshawasaidia kuchange mindset na mitazamo, tunaenda kuwahudumia. Tunawahudumia kwa nini? Kulingana na mahitaji yao katika kila maeneo waliopo, iwe ni mikopo, iwe ni uwezeshaji, maana uwezeshaji wa fedha, uwe ni elimu labda ya biashara, ujasiriamali au uwekezaji, ndio kuwahudumia kwenyewe na kuangalia fursa zote ambazo zinaweza zikawafaa kuzipanua zaidi. Lakini zaidi ya hapo tunaenda sasa katika hatua hiyo kwa baada ya kuwatambua, kuwahudumia, lakini pili kutatua changamoto zao sasa. Kuingia kwenye tatu, hilo ni jambo la kutatua changamoto za vijana popote pale walipo. Lazima tutambue, tuwahudumie na ndio kutatua hizo changamoto ambazo wanazo. Unaweza kuwa unawahudumia lakini wana changamoto ambazo zimewalock, wanashindwa kwenda mbele, wanashindwa kufanikiwa kwenye uchumi, wanashindwa kufanikiwa kwenye fursa za ajira, wanashindwa kufanikiwa kwenye mitaji, wanashindwa kufanikiwa kwenye namna ya kupambanua na kutafsiri mazingira ili waweze kuishi. Lazima tuna wajibu huo wa kutatua changamoto zao kama serikali kwa mujibu wa sheria zilizopo, lakini pia kwa maarifa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia na kutupa nafasi hizi kwa sababu ya neema tu ya Mungu na sio kwa sababu tunastahili, ila ni kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo nimefika kwa ajili ya kuona hayo kwenye eneo la vijana, tuone spidi tulio nayo katika kuwasaidia. Je, mikopo inayotolewa na serikali inawasaidia? Inawafikia vizuri? Na kama haiwasaidii, nini changamoto? Kama fedha zinapatikana, labda kuna vikundi hawarudishi. Kwa mfano rekodi kubwa nchini, maeneo mengi, marejesho ni changamoto kubwa. Na vijana wenzetu hawa, lakini pia watu wenye ulemavu, kuna changamoto. Changamoto zao ni nini zaidi? Je, ni kwa sababu hakuna mawazo mazuri ya biashara kwa maana ya business light-ups zinazoziandika au entrepreneurship, au kuna changamoto ya elimu, ama kuna changamoto ya usimamizi kwa maana monitoring and evaluation, yani tathmini na usimamizi, ama kuna changamoto gani ambazo zinasababisha pamoja na serikali yao njema kabisa kutoa fedha bado haziwasaidii? Je, wanasambaratika vikundi kwa nini? Kwa sababu gani? Wanakuwa na nia moja, wanakuwa na mawazo moja, wamejitambua wote? Je, wana shabaha, wana malengo? Kwa sababu malengo na shabaha lazima tuwasaidie pia katika kuyafikia makusudio na matamanio yao. Na je, sisi kama serikali tunaendelea kutafuta fursa au tunawakopesha tu alafu fursa hatuzitanui? Kwa mfano, kuna ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Mheshimiwa Rais agizo lake, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametekeleza kwa maelekezo kwamba kila halmashauri lazima 30% ya tenda zipewe kampuni za vijana. Tunatekeleza hilo? Kama ni ajira, 3% ya kila ajira zinazotoka iwe ya watu wenye ulemavu. Tunalifanya hilo? Linatekelezwa? Na kama tunatekeleza na wao hawachangamkii hizi fursa, nini tatizo? Kwa ndio hayo Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na timu, na nipongeze kwamba mnafanya kazi vizuri, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia mkuu wa mkoa na viongozi wote kwa Dar es Salaam, tunaridhika na mnachokifanya. Kwa kweli hongereni sana.
Tunaopata pia mwanzo kulikuwa tunapata shida ya vikundi vya vijana, labda anakuja anaomba mkopo wa cash ambayo imesababisha pia fedha nyingi kutorudi kwa wakati. Wakati mwingine wanapata tamaa wakipewa cash, lakini tumeamua sasa kwenda nao hivyo hivyo. Kama watahitaji cash, tunaona ni ya mahitaji gani. Kama ni vifaa, basi idara inasaidiana nao, tunapata vifaa. Kwa hiyo kwa ufupi sana, vikundi tutakavyotembelea ni viwili kutokana na ratiba yako, lakini ungekuwa na muda tungekupeleka kwenye vikundi vingi hata vya watu wenye ulemavu.
Lakini katika utoaji wa hii mikopo, Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto kubwa tunayo kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Hawarejeshi na wanaona kama zawadi. Tulijitahidi tangu policy ilivyotutaka hivyo. Kuna kikundi cha kwanza tulichowapa mkopo kilikuwa kizuri sana. Tukawakopesha vifaa vya mziki. Wote wamesambaratika, hawapo, wengine wako darajani wanaomba. Kwa hiyo na sio hao tu, wengi wamekuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kutumia sheria, lakini sasa kuna maeneo huwezi hata kukazia hiyo sheria. Kwa hiyo end of the day halmashauri inaonekana hatufuatilii, lakini kimsingi tuko vizuri na tunaamini mwaka huu tulioanza tutatenga fedha nyingi zaidi, kwa sababu pia makadirio yetu yako juu. Inaweza karibia bilioni 2 kwa mwaka. Ndiyo mheshimiwa. Mwaka uliopita tulitoa bilioni 1.034 kwa maana ya fedha kwenye mapato ya halmashauri, na yote tumetenga 100%. Kuna ile ambayo ilikuwa ya mwisho tayari mfumo ulipofunguka tu tumesha ipeleka kwenye mfuko kwa ajili ya kuandaa utaratibu wa kukopesha kwenye kota hii.
Maua ambayo ya rangi, baada ya kufanya utengenezaji amesha kauka, basi tunafanya decoration kulingana na mahitaji ya mteja. Kuna maua ya rangi tofauti tofauti, yapo kama hiyo tunasema maua la gold ambayo tumechanganya na green, lakini pia kuna maua ya gold tuliyochanganya na red pamoja na green. Yapo variety tofauti tofauti. Yapo ya hivyo, yapo design
Kama hivyo.
yeah.
Na kwa hiyo hii baada ya kutengeneza unapaka. Unapaka.
Ikishatengenezwa imekauka, basi unapaka kulingana na mahitaji yako. Kutokana na aina mbalimbali unayohitaji.
Baada ya kupata mkopo wa manispaa, kama ambavyo umezungumzia kwamba ile maono, sisi taingia mwanzo tulikuwa na maono kwamba bidhaa yetu tunataka iwe ya viwango vya kimataifa.
Naona.
Yaani tusitengeneze tu crisps ambazo watu wamezoea kula mtaani. Kwa hiyo hata crisps zetu mwanzo wakati tunaanza kuzalisha, tumefanya tu mzalisho wa kwanza, wa pili, tukaona tunahitaji kitu cha kujitofautisha sokoni. Tukaziongezea ladha. Kwa hiyo crisps zetu zina ladha ya ziada ambayo ni ya kitunguu maji. Kwa hiyo zimewekewa kitunguu maji cha unga. Kwa hiyo mtu akila anaona utofauti na zile crisps ambazo zimezoeleka mtaani. Alafu sasa tukawa na maono kwamba tunataka mfuko yani
Quality standard.
iwe branded, kwa sababu huu mfuko bidhaa inaweza ikakaa hata miezi 6 bila kuharibika. Umeona? Lakini ile mifuko ya nailoni ya kawaida inakuwa inaingiza hewa.